Jengo au vipi? 10 na dakika 31 tutapiga naye mastori au vipi eh? Mwanadada mmoja hivi mzuri mzuri, amependeza, Jumapili fulani hivi ananiambia ametoka church. Wasema bwana lazima ajiatie sign hapa kwenye chama la wana, au sio bana eh?
Muhimu sana.
Ya, na sisi tunafurahi kwa ujio wake, au sio bana eh? Anaitwa May Logistic. May, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa, umependeza sana, au vipi?
Kama kawa. Asante.
Mara ya mwisho kusifiwa instrument eh?
Instrumental.
Mara ya mwisho kusifiwa wewe ni mzuri sana ilikuwa ni lini?
Leo asubuhi.
Au vipi?
Bwana.
Jamaa sema kusifia hapo ja mchana saa ngapi hapa na mimi nakuuza kwa makusudi. Eh?
Unajua unaweza kumsifia lakini kuna mtu akimsifia ana notice.
Ana notes. Kwa mimi sizingatiwi.
Hivi ilikuwa sio mchana, sio asubuhi eh?
Jamani si saa 8 umekuja hapa. Saa 9.
Ndo muda huo ndo mara ya mwisho
Ah. Hapa nimepigwa na kitu kizito bwana. Au sio bwana? Karibu sana kwenye chama la wana.
Asante.
May Logistic ni nani? Tuanzie hapo.
May Logistic.
Ongelea kwenye mic karibu, yeah.
May Logistic ni mdada mfanyabiashara. Yeah.
Dada mfanyabiashara, hajaolewa, hana watoto. Yeye ni biashara biashara na yeye.
Aha. Okay.
Yeah.
Kuna May Logistic alafu kuna Lightness. Sasa umeniuliza kuhusu May Logistic.
May Logistics.
Ah, lightness.
Yeah.
Kwa hiyo kuna lightness hapo. Hapo lightness ndio akamtengeneza May Logistic.
May Logistic.
Tuanze na lightness hapo.
Okay, Lightness ni ndo mimi naitwa Lightness Abraham Liza.
Ah, tajiri. Mzee unamkumbuka? Tuna huyu hapa.
Na mzee wa madini.
Twende, twende. Masasi ni bwana.
Liza ni ukoo mkubwa.
Ndio mule mule.
Mkubwa sana.
Ndio mule mule eh.
Yeah, nimeolewa. Nina mume mmoja mzuri na nina watoto watatu.
Fadhali naombea peace hapo.
Oh yeah. Oh yeah, eh?
Peace akawiwe. Ashasikia mume wake mzuri na ana watoto hao.
Watatu.
Watatu.
Handsome boy.
Heshima kabisa.
Heshima kabisa na ana ring mkononi.
Much respect.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Aha, hiyo May Logistic ilikuwaje kuwaje?
Ni nini mtu aelewe?
Tunataka passion purpose yako mpaka umeamua kuwa kufanya biashara kubwa. Unajua huyu anashinda sana angani kuliko ardhini au vipi? Kama hivyo unavyoniambia umeolewa, kuna watu wakiingia kwenye ndoa ndo ndoto zao zinakufa au vipi bana? Kuna watu wakiingia kwenye ndoa umezao hataki kuona wanafanya kitu fulani, lakini wewe ni mwanamke na umesimama imara na unafanya vitu vikubwa na unaajiri watu pia, vijana wenzetu. Siri ya mafanikio ni nini?
Aha, siri ya mafanikio ni uthubutu, uchapakazi na uaminifu. Yeah, kwa mimi nilithubutu na nikaamua kufanya kazi. Nikaamua kuaminisha wanaonizunguka kwamba naweza kufanya na naweza pia kusimama kama mimi mwenyewe. Kwa ndo siri yangu ya mafanikio, ndo nikaanzia pale.
Okay.
Yeah.
Bado hatujajua exactly bado May Logistics ni nini, inafanya nini, imetoka wapi, ilikuwaje.
Inafanya nini? Yeah, hicho ndio yeah.
Nataka hiyo ako ka story yako.
Ka story yako yani, yeah.
Aha, story ni ndefu, nitaifupisha.
Ifupishe tu.
Ifupishe, yes.
Okay, mimi May Logistic kwanza nilikuwa nimeajiriwa.
Ndio.
Okay.
Baada ya kuajiriwa, niliajiriwa kwenye kampuni fulani. Nilikuwa kama mtu wa store.
So yeah.
Nilikuwa kama mtu wa store, ya storekeeper.
Storekeeper.
Manake mimi nimesoma HR Kampala University.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza, badala kusubiri nipate kazi yangu niloisomea, nikawa kuna kazi imetangazwa na nikafanya interview nikafaulu.
Apply.
Yeah, kwa hiyo nilivyokuwa nafanya kwenye hiyo kampuni, nikawa nafanya store, kwa hiyo nilikuwa nasambaza mizigo, natoa mizigo kupeleka kwenye matawi yake Tanzania nzima.
Okay.
I thought logistics kipindi hicho ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa sababu hata mizigo tulikuwa tunafanya follow up sana. Ilikuwa inacheleweshwa kufika kwenye zile destination ambazo tulikuwa tunazitaka. Kwa hiyo sasa wakati mimi nafanya kazi pia nawaza kichwani mwangu, kwa nini hii kitu mbona kama naona kama ni ulaji, ni chakula. Manake naona kwamba kufikisha ni ngumu. Kwa hiyo nikachukua ile changamoto, nikasema let me try, ni modify, alafu mimi nifanye ili niingie kwenye soko la biashara.
Nice.
Nice.
Okay.
Nice.
Nikachukua idea nikampelekea mume wangu. Mume wangu akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza. Kwa hiyo akaniambia I support you, anything you want, mimi nitafanya. Kwa hiyo nikaanza pole pole.
Nikachukua chumba Kisutu, nikapanga, ilikuwa kama chumba tu kimoja, nikapanga, then nikaanza kufanya zile wakati nimeajiriwa bado.
Bado upo ya.
Bado nimeajiriwa.
So unaacha kazi afu una uhakika.
Kwa wakati nimeajiriwa mimi bado naendelea kufanyaje?
Unaenda kufanya kazi, kujitafuta.
Kujitafuta, kufanya sasa hiyo biashara. Mpaka nikamwajiri kijana mmoja ambaye alikuwa amemaliza chuo, mchanga kabisa. Kwa mimi nikawa namfundisha. Kwa hiyo nikamtuma zile vitu vya kuenda kuomba kazi kwenye ile kampuni ambayo mimi nafanya, nikamtuma.
Okay.
Kwa hiyo tukaomba kazi kwenye ile kampuni.
Okay.
Kwa hiyo nikapata kazi, kwa hiyo nikaanza kuwafanyia wao na wakaona ni nzuri zaidi na nikawa nalipwa kutoka wao. Kwa hiyo mimi ninafanyia.
Kampuni ambayo ulikuwa wewe unafanyia kazi.
Ambapo hawajui kama ni wewe.
Yes.
Nice.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kufanya, nikaomba na nyingine na nyingine, nikaja nika resign, nikaenda kuendelea na kazi zangu.
Oh.
Kwa hiyo Mei ilianzia huko.
Kwanza kitu gani umependa hapo story yake tu?
Yaani bro, hapo kwanza nimependa. Yaani hapa ni wakati anaongea nilikuwa namwaza baby mama.
Love goals. Yaani yeye kapata idea kampelekea mume wake.
Yaani nilikuwa namwaza kwa sababu ile jinsi
Makofi kwa Mr. nani anaitwa?
Mr. Said.
Mr.
Mr.
Said.
Said, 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 Said.
Umeona? Big up sana kwake. Kwa sababu Msiri, unajua kwanza nilichokipenda cha kwanza ni ile kuona changamoto kazini kwake.
Ah. Hongera sana. Yeah man.
Alafu kasema hii changamoto mimi naichukua ni isolve. Umeona, alafu kachukua akampelekea mzee baba. Mzee baba naye ameibless. Akamuuliza utaweza? Unajua bana, unajua mimi nilichokipenda ni passion.
Hey, nitawe.
Unajua sometimes mimi naweza nikaingiza kitu kwa mwanamke wangu au mke wangu.
Lakini yeye hana passion, hakuelewi.
Bwana hana, unajua kwamba mimi nataka fanya biashara, namsukuma fanya biashara hii, yeah, haelewi.
Yeye haelewi.
Kwa hiyo she came with the idea.
Yeah.
Ndio maana imekuwa rahisi.
Rahisi.
Kwa hiyo naona hiyo, yani, oh man, it's a blessing. Said is a lucky man.
Tuendelee. Yeah. Saidi bwana, sala, shout out kwako.
Yeah. He's too much lucky.
Yeah.
Yeah.
Noma sana yeah.
It's like, tuendelee, tulikuwa tunazungumzia historia ya Mey Logistics.
Yeah. Okay. Kwa hiyo wakati nafanya ile biashara ikaanza kukua kua mdogo mdogo. Ilivyokuwa basi nikawa sasa natamani kwenda mwenyewe kwenye mikoa. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye kila mkoa, nikipata mzigo mkubwa kwenda labda GGM naenda huko Geita, nikipata mkubwa kwenda Tanga naenda Tanga, napeleka mwenyewe. Kijana yupo, nikaanza kuongeza wawili kadri kazi inavyozidi kukua, mpaka nikafikisha kama vijana 10 kipindi hicho.
Oh.
Vijana 10 niliajiri.
Wana kabisa 10 ambao umewapa ajira kwa kipindi hiko sasa hicho.
Yep, 10 ajira kwa kipindi hicho sasa, miaka miwili iliyopita.
Asante. Sasa jiulize sasa hivi wako wangapi?
Yeah. Kwa hiyo wakati ninaenda mwenyewe kule kwenye hiyo mikoa, kwa sababu tulikuwa tunatembea na malori, sometimes napanda kwenye lori nimelikodi na kodi, kwa sababu nilikuwa sina magari kipindi hicho. Na kodi lori napeleka mzigo yeah.
Zingatia kipindi hicho.
Kipindi hiko.
Napeleka mzigo. Kwa hiyo nikipeleka, the way nilivyokuwa na dress, kwa sababu nilikuwa nazingatia safety. Kwa hiyo mimi nilikuwa navaa kofia ile, nilikuwa navaa gloves, nilikuwa navaa viatu vya safety. Kwa hiyo nilivyokuwa nikienda kule mkoani nikipeleka mizigo tuseme GGM, GGM ndo alinishawishi sana kuingia kwenye biashara nyingine. Wananiambia, Light, umepata wapi hii mavazi unaovaa? Wananiuliza, naambia nimepata, labda nimepata, nilikuwa nachukua posta kwa Wahindi. Lakini baada ya hapo nikawa napata visafari vya kusafiri. Kwa hiyo nikisafiri, na kitu cha kwanza badala ya kuleta nguo za kuvaa, nachukua safety.
Unaita nguo za kazi.
Yeah, nachukua nguo za kazi, nachukulia na vijana wangu. Kwa hiyo wakawa wanapenda. Baada ya kupenda nikasema why not nisifungue.
Usianze kufanya, sure.
Kwa hiyo nikaanzisha na biashara ya safety. Kwa sababu nilichukua na changamoto pia. Ulikuwa ukienda Kariakoo kutafuta, wanakuambia kwamba hauwezi ukapata kwa bei ya moja moja. Lazima uchukue nyingi. Sasa yule mlaji wa moja kwa moja hawezi kuchukua nyingi. Nikaona ni changamoto. Ngoja mimi nichukue alafu niwauzie vijana wenzangu moja moja, na wanaotaka nyingi nyingi wapate, na wanaotaka kuwa mawakala waweze kuwa mawakala.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikaingiza na hiyo biashara. Kwa sasa hivi Mey Logistic ina Mey Logistic na Mey PPE. Kwa hiyo tunauza nguo za safety, sio nguo za kuvaa, ya safety. Na hiyo safety tumeileta kidesign kwamba kabisa mtu unaweza wewe mwenyewe unaweza ukavaa hiyo safety na ukaja hapa ofisini.
Ya unyama, yani
Tunaijia
Unyama kabisa.
sio lazima uvae.
kabisa. Alafu hapo naongea nikasema unajua sisi hatuna picha fulani ile namna gani unajua inabidi twende pale Mei tukachukua ile mavazi tupige
Yeah.
Tuko.
Yeah.
kitu.
Na sasa hivi nilichokifanya, kwa sababu watu wengi wanapenda viatu vyangu vile, nimeamua, nimetoka China kama mnanifuatilia.
Yeah, juzi yeah, nakumbuka.
Nimepiga viatu vyangu vyote chata ya Mei. Kwa kila kiatu itakachokiingia katika zile pendwa, Mei itakuwepo ndani ya kiatu.
Asante.
Ni
Okay.
Yeah.
gharama kubwa sana, lakini nimeamua yani ni kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda, nikaamua kugharamia ili kusudi ijulikane kwamba hiki kimetoka sehemu gani na ngozi yake ikoje na design yake ikoje.
Ikoje?
Yeah.
Nice one.
Okay, yeye anaitwa Light. Ofisi inaitwa May.
May.
Yeah.
Hapo imekuwaje?
Aha. May ni jina langu la utotoni. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5.
Oh.
Kwa hiyo ni MEY Logistic.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
Safi sana.
M E
Y.
May.
May Logistic.
May.
MEY.
Yeah. Kwa sababu ya mwezi wa 5 le.
Yeah.
Okay.
Wow.
Noma sana. Da, mimi nimependa sana historia yako kwa sababu na sasa hivi umeweza kwanza, kabla hilo swali, nimeweza kuona ukifanya kazi na mataasisi
Bwana, yani
Yeah.
ya mabenki pia, na niliona kwenye peji yako ulisambaza vile vitanda, sijui kama ilikuwa yeah.
Yes, yes. Ile ni
Hebu kwanza tuanzie hapo kwenye vitanda hapo.
okay.
Vitanda gani na ilikuwaje na nini?
Aha.
Na tenda ilikuwaje kuwaje?
Mwaka juzi kuna kampuni ilipata wanaita tenda ya kusambaza vifaa tiba kwenye hospitali zote zile mpya za Mama Samia.
Mimi hapa. Mama nani? Mama Samia.
Yeah. Kuna kama ukitembea kila wilaya sasa hivi ina hospitali ambayo inaweza ikamzalisha mama. Yaani hawatoki tena kwenda kwenye hospitali ya mkoa. Mimi ni shahidi mzuri sana kwenye hii hapa.
Mama kaupiga hapo ya.
Yes, kaupiga. Kwa sababu nimefanya pia na hiyo kazi. Ingawa hawajui kama nimefanya, ila watu wa TAMISEMI wanajua kama nimefanya.
Ndio.
Okay.
Hiyo kazi nilifanya vizuri sana kwa sababu nilitembeza vitanda, na kama ukiangalia kwenye peji yangu utaona nikienda wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Kila wilaya ina kitanda cha kujifungulia mama. Kila wilaya ina mashine ya kufanyia operation. Kila wilaya ina mashine ya kupima full ile kumpima mtu. Wanajua madokta na si dokta ametoka hapa ya.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini mimi nilikuwa najua kwa vitendo, kwa sababu nilikuwa navibeba mwenyewe na ninavikabidhi na kila kitu. Kwa ile project nilifanya kwa nguvu na kila mtu ya.
Alipenda.
Na ndio ilinifungulia pia. Yaani kwa sababu kila nikiomba tenda hivyo vitu nilikuwa navipeleka ya, na nawaomba wale watu
Yes.
Wakupe majibu.
Watoe credit.
waingie kati waseme kwamba hii kazi ilifanyika yeye.
Yeah, huyu.
Kwa sababu mtu akikupa kazi nzuri lazima uwe na marefari kwa
Yeah.
Yeah.
kusema kwamba huyu dada alifanya hii kazi ama sio, kwa sababu yeah.
Huyu noma. I say, hivi okay, sawa. Mimi nimetosheka sana na vitu vingi ambavyo amevizungumza. Kwa mtu ambaye hajui neno logistics, ni kampuni ambayo hasa ina deal na nini? Mtu wetu wa mtaani ambaye anasema logistics, una deal hasa na nini sasa exactly, mtu ambaye hajui?
Mwana kabisa.
Aha. Logistic kwa haraka haraka ni ilikuwa ni yani logistic yetu ambayo tumeitumia kwenye kampuni yetu ni yani ni usafirishaji. Lakini tukienda kwenye logistic ya kawaida kisomi, logistic ni kitu chochote ambacho kama ulivyokuwa unafanya logistic ya mimi kutoka nyumbani kuja kwenye kipindi chako, nifike mapema na niwe yani hiyo ni logistic kuifanya.
Okay.
Lakini logistic hii hapa ya kwangu ni the same same logistic, kwa sababu mimi ninachukua kipeperushi chako kutoka hapa TBC Bongo, sorry
Yeah, lakini
FM. Yeah, it's okay, it's okay.
FM, the same same kutoka hapa Bongo na kupelekea Arusha, si
Yeah.
Okay.
ndio?
Okay.
Logistic ni kile kitendo cha mimi kuja hapa, nime collect hiyo nani yako, nimeichukua hiyo bahasha yako, nimeenda kuifunga vizuri, nimeipeleka kwa yule mtu ambao unataka, hapa kuna document nimekusainisha, nimepeleka ofisini kwangu, nimemsainisha anaichukua, imeenda paka Arusha, imesign na nikairudisha ile karatasi kukuhakikishia kwamba mzigo wako umepatikana.
Nimeitengeneza, okay. Amepata.
Hiyo sasa ndo tunasema the end of logistics.
Nice. Imeisha hapo.
Yeah.
Wow. Hii ni amazing kabisa. Na ni kozi ambayo uliisomea?
Nilikuja kusomea baada ya kuona sasa mambo yanakuwa mengi. Lakini ni kitu nishakwambia ni kwamba ni kitu ambacho nimekiona kwamba watu wanateseka kuhusu hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitajika kila mahali.
La passion ulianza, yeah.
Logistics inahitajika kila mahali.
Everywhere.
Na mpaka sasa hivi natamani wengine wengi wawepo, kwa sababu bado uhitaji ni mwingi.
Okay.
Yeah, kutokana na shughuli zake bado ni nyingi.
Okay.
Yani everything is logistic.
Kwa hiyo how big is the company right now?
Yeah.
Kwa sasa hivi, kwa hiyo May Logistics ina ukubwa kiasi gani na inafanya kazi na taasisi zenye level wa ukubwa kiasi gani?
Na umewapa, yeah, tuanze kwenye taasisi pale.
Yeah, kwa bahati nzuri tunamshukuru Mungu, May Logistics ni sasa hivi ni kampuni ambayo inadili na corporate.
Nice.
Tunadili na makampuni makubwa, mabenki makubwa, hospitali pia makubwa, Haya mahospitali, I mean, ni haya hizi kampuni za madawa zinazolisha hospitali. Kwa hizo pia tunapeleka kwa sababu walituamini kutokana na urahisishaji wa kwetu.
Yeah, sure.
Sisi tuna spidi kubwa sana na dokumentari zetu tunaziweka sawa. Kwa
Okay.
Sure.
mfano kama vijana wangu mimi nimewaajiri, kuna vijana ambao wamekaa kwa ajili tu ya document, kuhakikisha document zote ziko sawa.
Ndio.
Na kila mkoa, I mean sio kila mkoa, kila wilaya kuna kijana anayepokea huo mzigo na kurudisha document. Kwa hiyo mimi Tanzania nzima, kila wilaya. Kwa hiyo sasa hesabu wilaya zilizopo, nina kijana
Na mtu.
Hesabu mikoa afu hesabu wilaya.
wilaya.
Dadeki.
Hey. Alafu hapa Dar es Salaam ofisi yetu headquarters tuna watu ambao wanadili na wale. Kwa hiyo vijana wamepata ajira, nina kama 15 pale ofisini, wa madukani wako kama 5, na mikoani wako kila wilaya,
20.
Everywhere, kila wilaya.
na kila siku tunawalipa.
Asante sana.
Unajua Msiri,
Afu ananiambia eti oh, sijui mimi siendelei, sijui serikali, huyu anatokea serikali ipi?
mimi hapa kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Kwanza kumbuka sio kozi ambayo alisomea.
Hapana.
Passion.
Umeona? Aliona changamoto sehemu, akataka kusolve ile changamoto.
Ndio.
Wakati anasolve changamoto akabidi akue, akaenda sasa kusoma labda na kuongeza knowledge kwenye hicho kitu. Lakini pia kumbuka huyu mtu alisema alianza na chumba kimoja ambacho alikichukua wapi ulisema?
Kisutu.
Kisutu, chumba, umeelewa?
Kisutu.
Sasa hivi nafikiri ana ofisi tu kubwa na nini.
Sio nafikiri ana ofisi kubwa.
Na exactly. Na mtu kaajiri watu wilaya zote Tanzania. Unaona bana. Kwa hiyo mimi ambacho kingine ningependa dada yangu uzungumze na sasa vijana pamoja na mabinti ambao wapo wana mambo mengi ambayo wanaona njia rahisi ni kufanya vitu fulani.
Kijana.
Hebu sababu za hebu
Kuna sababu za kushindwa, maana kuna watu wanakupa sababu za kushindwa.
kwa sababu hii ni extraordinary unajua, na hatutaki kuzungumzia changamoto ulizopitia, lakini tunajua zilikuwepo ambazo lazima zipo always, lakini uli break through.
Yeah.
Hebu zungumza na huyu kijana sasa ambaye yupo yeye anaona kwamba maisha bana magumu nyie, da pagumu nyie maisha nyie. Hebu zungumza naye huyu mtu.
Kwanza, yani ya haraka haraka najieleza mimi kama mimi.
Yes.
Kwanza, sikufanya changamoto iwe sehemu ya biashara. Na face a lot of changamoto. Sio kwamba sina changamoto. Nina changamoto nyingi sana. Lakini changamoto ni changamoto na biashara ni biashara.
Ni biashara.
Hata kama hiyo changamoto imetokana na biashara, lakini siweki kama sehemu ya biashara.
Ikikaa pembeni.
Naitoa hiyo changamoto na dili nayo pembeni, alafu biashara lazima isonge mbele.
Chuma lazima iende.
Hiyo ndo kikubwa ambacho kimenisaidia niwe paka hapa nilipo. Nakutana na changamoto nyingi za kwenye biashara, sio za familia, za kwenye biashara. Lakini nainyofoa kwenye biashara, naiweka pembeni changamoto, napambana nayo pembeni. Alafu biashara lazima iendelee kama kawaida. Hiyo ndo sifa ya kwanza ambayo inatakiwa mtu ambaye unafanya biashara uizingatie kwenye akili yako.
Sio jambo limetokea kwa biashara, biashara umefunga.
Sasa biashara unafunga, unadili, yani usiipe akili, yani usiipe akili ifanye ile kitu afu ukatoka kwenye mstari wa biashara. Kama ulikuwa unaamka saa 2, yani saa 2 lazima duka lako lifungue, ukapata changamoto ambayo itakusababisha usifungue duka saa 2, you supposed to kufungua hilo duka alafu saa 2 ile ile, yani bila kukwepesha hiyo nanili.
Saa 2. Yeah.
Alafu ule muda wako wa ziada solve hiyo changamoto yako, pambana na hiyo changamoto yako, lakini biashara iendelee kama kawaida vile vile, kwa sababu wale ambao unawahudumia hawatakiwi kuona kwamba kuna changamoto pale.
Sovu. Vile vile. Wow.
Yeah.
Nice one.
Hiyo kubwa sana.
Bado hatujaenda kuongea na watoto wa kike wale sasa, au vipi, na vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi. Kwanza una dakika kama 6 hivi za kuongea nao, lakini kabla hatujamaliza, mimi acha nikupe maua yangu, na nimeanza kukuambia tangu nje, si ndio? Lightness sasa hapa nakuita lightness.
Yeah.
Kwanza hongera kwa uthubutu.
Asante.
Unajua ukiona mtoto wa kike anafanya kitu kama hichi ni kitu kikubwa sana. Ujue kakutana na vitu vingi. Mimi mwenyewe mwanaume tu vipi, changamoto nazopitia kuna muda hadi unasema jamani, hadi waliokufa nahisi kama ameenda kupumzika vile. Au sio bwana Fisi? Maana maisha nakupiga kiasi ambacho ukipita makaburini unaona kama waliokufa wamepumzika kwa amani. Lakini hiyo tu ni kwa sababu maisha ni magumu huku duniani. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo, na uwepo wako wewe Umenipa nguvu na nizidi kukupongeza na kukutia moyo kwa sababu kwanza ni mwanamke mzuri au vipi, upo kwenye ndoa, umepata mwanaume ambaye anakusapoti hicho ambacho unachokifanya. Kiukweli mama na sisi kama wana wa mama au vipi, na mwana nikuwa na mchongo bwana, hongera sana. Kama ingekuwa
Asante sana.
Maua yako.
tunatoa tuzo na siku tukija kuanza kipengele cha kutoa tuzo, basi wewe utakuwa ni mmojawapo kwa hivi
Yeah. Kabisa.
Asanteni.
ambavyo ulivyovifanya.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Hongera sana kwa kuwashika vijana wenzetu mikono, wana au vipi, na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi kwa sababu unawagusa viumbe wake.
Yeah, sure.
Sasa ongea na mwana ambaye yuko mtaani, ongea na huyo binti ambaye anaamini kupitia mwili wake ndio maisha yatabadilika au vipi.
Maisha yataenda.
Ongea na yule mwana ambaye sasa hivi yuko maskani tu anaamini kwenye lawama, kulaumu serikali, kulaumu nini, lakini mwambie yeo, kwenye hiyo serikali unaoilaumu ndo nimetoka mimi kutoka Umasaini huko. Hivi wewe Peace, Wamasai unajua?
Nafahamu.
Unawafahamu?
Yeah.
Hivi katika nyumba ambayo ushakaa, nyumba tangu umeanza kupanga, ushaupanga na Masai?
Hapana.
Hapana.
Alafu kweli eh? Hivi kwa nini hawa jamaa wako wakaga wapi?
Wanakaa wapi?
No, hawapendi kupanga.
Lakini katoboa. Mna nyumba hapa. Wale wanajua.
I see.
Anyway, tunaomba neno lako basi, tunaomba kuona namna kama kuna fursa zingine zinapatikana huko.
Okay.
Nafasi ndio ya Pendo Chama la Wana Tanzania nzima inatusikiliza sasa hivi.
Okay.
Karibu Masai.
Naongea na binti ambaye anataka kujikwamua.
Ndio.
Kwanza ni
Samahani ni Blamei, ngoja nirekodi hapo. Naomba rekodi hiyo sauti ya binti.
okay.
Twende kazi.
Okay.
Okay, tuendelee.
Naongea na binti ambaye anataka kujikwamua. Kwanza, kitu cha kwanza kabla ya yote, aweke kwenye asset mind yake kwamba ninatakiwa nisaidie wengine, sio natakiwa kusaidiwa mimi. Ukishaweka hiyo kitu kwenye akili yako kwamba unatakiwa kusaidia, hata Mungu mwenyewe anafungua milango yako, kwa sababu umemuomba kusaidia wengine. Sasa ile chanzo cha kusaidia wenzako ndo si mikono inayosaidiwa ndo inaopokea.
Exactly.
Yeah, yani mimi wakati nakuwa nilikuwa naomba niwe kuja kuwa faraja na msaada kwa watu.
Wow.
Ndo na wewe utafunguliwa automatically, njia zinafunguliwa kwa ajili ya wewe kupokea ili kufikisha vile vitu.
Yes.
Ehe, ukishaweka akili yako hivyo, lazima hautolala. Yaani kulala kwako itakuwa ni kipengele kidogo sana kwenye maisha yako.
Itakuwa ngumu.
Ukishaweka hiyo kwamba umeshaweka kwamba kulala is not my priority. Yaani ni kama tu sehemu kwamba napumzika kwa ajili ya akili, alafu nanyanyuka natembea, lazima milango pia itafunguliwa.
Napumzika.
Sure.
Alafu ya tatu, tumemaliza ya pili eh?
Wewe ndio sisi tunakusikiza wewe.
Ya tatu ni kuiweka akili yako kupambana kwa ajili ya kesho yako. Yeah. Kwa hiyo wanyanyuke, wasitegemee kupata, wategemee kutoa, na wapambane sasa kupambania ile ndoto yao ambayo anayo yoyote ile.
Nice.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Ni ile tu kuset mind yako kwamba natakiwa mimi kusaidia wengine.
Okay.
Sure.
Yeah.
Na, Msidi, nilikuwa naomba pia dada Mei tu ampe maua yake Mr.
Mr.
Said.
Saidi, hebu ongea na Mr.
Kwa sababu unajua mwanamke ambaye ni ana nguvu kama hii ya kurun mavitu makubwa, hata kama support inatoka kwa mwanaume, lakini huwa kuna changamoto za hapa na pale.
Saidi. Yeah.
Unajua sisi wanaume kama unavyojua, wivu, unasafiri, unaenda wapi?
Sure. Wivu. Wewe kwanza light wewe umemuona kwanza?
Umeona bana?
Umemuona?
Of course. Kwa hiyo unasafiri,
Mimi ndo kama Saidi usafiri hata ndani utoki.
unaona? Unasafiri, unafanya nini?
Yeah.
Understanding yake sijui ikoje. Hebu muelezee kidogo na uelewa wake, afu mshukuru pia, mpe maua yake.
Mshukuru. Maana wajua Peace nikuongezea hapo hapo, wanawake wengi mliofanikiwa, kiombe nani uko nyuma yako? Mimi mwenyewe tu na Mungu. Mtaje bwana bwana.
Na wengi huwa
Hawasemi, hamtutaji huko.
tunasemaga pia wengi huwa hata heshima kwa mwanaume wake inakuwa yes.
Inakuwa ni ngumu.
Yeah, hebu
Yeah.
Sasa mimi wa kwangu ni tofauti kidogo.
zungumza kidogo
Anza sasa, ongea naye.
kwanza.
Naongea na Saidi.
Ongea na Saidi nani?
Mpe maua yake kwa.
Mwimba kwaya Saidi.
Okay, naongea na mme wangu Saidi. Kwanza mimi namuona ni tofauti kidogo na watu wengine wote kwa sababu amenitreat like mtoto wake.
Ndio.
Yaani hajanifanya sana kama mke. Alinitokea tunakutana, alinitreat kama mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kunisapoti, Anapenda kunisukuma, anapenda kunisaidia, anapenda kunifundisha. Amenifundisha vitu vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo kwangu ni mume na kwangu ni baba.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo kuhisi kusafiri, mimi ninasafiri sana.
Nice.
Ninaondoka na muacha nyumbani, lakini ni kwamba sikai muda mrefu pia na mimi. Tunakubaliana ni 1 week. Naenda kama ni China naenda 1 week, lazima siku 7 narudi kutokana na kazi pamoja na familia. Lakini kama kwa sababu mimi nafanya project za watu pia. Na mimi namchukulia mtu mzigo container 10, 20, naenda kumfungia kwa sababu wa China lazima uwasimamie kwenye zile kazi ili ni watu ambao lazima uwapush kwenye kazi zao.
Yeah. Okay.
Nasafirigi sana. Kwa hiyo sio lazima nisafiri kwa ajili ya logistic, nasafiri kwa ajili pia ya watu wengine kuwasimamia kwenye kazi zao.
Wenzako, yeah. Okay.
Yeah. Saa zingine pia kuna mtu ambaye mimi ni professional HR. Kwa hiyo naweza nikaenda kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu kwenye maofisi yao na kufanya hivi.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hapo Peace Saidi ameshajiandaa kisaikolojia, ana mtu ana wa design gani, si ndio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hawezi akakuzuia kwa sababu anajua wewe your purpose, ile passion yako iko hapa na unatakiwa ufike pale ambapo,
Anajua anadili na nani.
Yes.
kwa hiyo unaziishi ndoto zako.
Lakini anani guide. Yeah, kwamba this time kwa sababu kazi ni kubwa, okay, 2 weeks.
Anakuguide, yeah.
Usizidishe wiki 3 bila wiki 2 bila kuja nyumbani. Kuona mimi na flow pale tunakata tiketi wiki 2, ya wiki 2 inatosha. Narudi nyumbani.
Bwana Zaidi, hongera sana.
Said.
Saidi, hongera sana. Ukimwezesha mwanamke mmoja ni sawasawa umewezesha wanawake 10,000.
Yeah.
Au vipi?
Kabisa.
Sasa leo tunaona malkia wetu huyu hapa. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Labda kuna fursa yoyote, labda kuna mwana ambaye inaweza katokea pale namna nataka kuja hata mimi kuwa nabeba mizigo labda.
Fursa iliyopo, tumefunga mizigo mingi kwa ajili ya PPE. Tutakuja kuwa na mawakala Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna vigezo lakini vitakuwepo makontena yetu yakishafika. Nimekuambia nimefunga, kuna viatu, ukiona kwenye peji yangu kuna viatu vyenye sambo ya Mei. Yaani viatu vyetu kabisa vya Mei ambao mtu yote haruhusiwi kuingiza zaidi yangu mimi.
May PPE.
Mei PPE. Lakini tumetoa hiyo PPE kidogo sasa hivi inakuja kwa jina la Mei 2.
Yes. Nice. Okay.
Sawa. Kwa hiyo hizo product zikija, tutataka mawakala vijana. Si, yani kuna age ambayo nimeiwekea mwenyewe. Hiyo project imeshaikemea.
Kwa hiyo tutegemee matangazo hapo.
Mtegemee matangazo pale.
Peace is the president, fursa umesikia hiyo bana.
Tuko hapa, tuko hapa, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uchukue namba kabisa dada Mei hapo ili ukishamalizana hata kuchekiana noma au
Kabisa.
Yeah.
vipi? Hakunaga Masai mwenye roho mbaya
Yeah.
Kabisa.
au vipi bana? Yeah, mimi ni kushukuru sana, lakini tutakuja ofisini pale kwa ajili ya kuchukua mavazi ya photoshoot.
Kabisa.
Karibuni sana.
Mwanetu Quizographer na kipengele na sisi, kwa lazima tutengeneze poster fulani hivi ya kukaa
Okay.
Ya kibabe.
kwenye mabillboard la kibabe kweli, wana anapiga mchongo, au sio bana? Tunakushukuru sana kwa muda wako, au vipi?
Asante sana. Asante sana.
Basi shukrani sana Mei.
Amen.
Unaweza ukakaa hapo pia, Kabenda anakuja sasa hivi pate mali, kama una haraka.
Karibu sana. Kama una haraka.
Hapana, nina haraka.
Yeah, basi haina noma. Yeah, darasa si bado linaendelea sasa hivi.
Asanteni sana.
Basi poa, we keep in touch au vipi?
Okay. Okay, thank you.
Haina noma bwana. Mei huyu hapo tumemalizana naye. Sasa hivi ni saa 11 kamili. Nafuata Engineer Kabenda Balete, au sio bana?
Engineer.
Yeah man. Twende tukapay bill, tukirudi tunakuja kuliamsha na engineer. Soma yo.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate.